Mahamudu Mabuyu, mkuu wa kitengo cha usafirishaji na ugavi, Mpango wa Chakula Duniani, Dar es Salaam, Tanzania. Tumekuja hapa leo na ugeni kutoka makao makuu yetu Italy, Rome. Lengo kubwa wamekuja hapa nchini kuja kufanya tathmini ya mashirikiano yetu katika upande wa usafirishaji na ugavi kwa miaka hii takriban kama 10, kuona jinsi gani WFP Tanzania inashirikiana na wadau mbalimbali katika sekta hii ya usafirishaji na ugavi. Na moja kati ya wadau wakubwa kabisa katika mnyororo huu na haswa katika huu shoroba wa kati ni TASHICO, ambao tulianza nao safari tangu kule mwanzo wakiwa wanatambulika kama Marine Services Company. Sasa hivi TASHICO tangu mwaka jana. Kwa hiyo wamekuja kutathmini mahusiano yetu ya kikazi yameanzia wapi, yamefikia wapi, yanakwenda wapi, na faida gani ambayo imepatikana kwa mashirika haya mawili, WFP, Mpango wa Chakula Duniani na TASHICO, lakini kwa maendeleo ya nchi kwa ujumla wake. Kwa hiyo ndio ilikuwa jukumu kubwa la hapa, na ripoti yao itakuja kusaidia sasa kuona wapi ambapo tumefanya vizuri, wapi ambapo tuendelee kupafanyia vizuri, ili maendeleo yale ambayo tunayaota basi yafikie kama tunavyotarajia kwa manufaa.
My name is Sanela Muharemovic. I'm a monitoring and evaluation officer with the World Food Program, stationed in headquarters in Rome. I am here in Mwanza today for the purpose of the inception mission of the strategic evaluation of WFP Supply Chain Roadmap, which is a journey that we have commenced to provide WFP with important learning and lessons on how to continue its supply chain work given all of the changes in the world currently. The discussion is important for us for evaluation to learn how WFP works with partners and to see what lines of inquiry need to be pursued in the evaluation to learn more about the impact of our operations outside of our own operations.
Okay.
Big, big, big improvement for the institutions. Previously, the route had no vessel sailing or saving for more than 10 years. And in some parts, especially in Uganda, the railway was uprooted and even people tended to build in the railway houses. So WFP, when you introduced the route, those houses were removed, demolished, and we started operating the vessel. She